E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, hicho anachokiona ni chumba kimoja ambacho ndani yake kina jiko na choo. Na kitu ambacho tumeenda kukifanya sisi, huyu ni kijana mwenzetu, tunaweza kusema ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amejitafuta na ameweza kupata kibanda chake. Kwa hiyo akatushtua sisi tukapaue. Sisi tumekuta kishajengwa, of course hatukuhusika na ujenzi. Lakini aliniambia kwamba ana gharama ndogo, bajeti yake ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nikamshauri, nikamwambia mwanangu, kutokana na bajeti yako unaweza ukapaua kwa upauaji wa pagora. Na upauaji wa pagora ndio huo ambao unauona. Ni upauaji ambao kwa wale ambao hawapendi zile changamoto za hidden, huu ni upauaji mzuri sana. Na nimeamua kufanya hii kitu, lengo na dhumuni nilete picha kwa wateja wengine ama kwa watu wengine wajue kabisa kwamba mimi naweza kufanya kazi hata za chumba kimoja na nini, yani sichagui project ndogo kubwa yote ni za kwangu. Kwa hiyo tukamdesignia namna ambavyo paa lake lilivyokaa, japokuwa mfumo wa nyumba yake bado unaendelea, na ndio maana unaona mbele kuna matoleo kule, lakini kwa sasa hivi tumemshauri apaue hivyo na tumempaulia, na kilichotokea ni kwamba hapo mbele, hapo huko juu kwenye hayo matundulizi atakuja baadaye atajenga tofali. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani anaweza akafanya finishing na kijumba kake kina muonekano mzuri na yeye akawa anaishi nyumbani kwake. Kwa hiyo hata wewe mdau wangu ambaye una pesa za kutosha, unatamani kupata nyumba yako, unatamani kujistiri na wewe, basi unaweza kufanya kitu kama hiko na ukaweza kuishi nyumbani kwako na kuondokana na kero ya baba mwenye nyumba ama kwenye kukaa kwenye nyumba za watu. Sababu mwisho wa siku kwako ni kwako tu, hata iweje. Mimi kila siku huwaga nasemaga kwako ni kwako tu. Hata kama unaishi kwenye chumba kimoja ni kwako, hakuna atakayekuuliza kodi, hakuna atakayekuuliza umekula wala hujala. Lakini nyumba za kupanga zina kero nyingi sana, zina masimango mengi sana. Kwa wakati mwingine unatakiwa ufanye maamuzi, na maamuzi unatakiwa ufanye maamuzi sahihi ili na wewe mwisho wa siku walau uweze kupambania kombe lako na uweze kupata kwako. Kwa ndo kama hivyo mshikaji wetu tukawa tumemjengea, tumempaulia kibanda chake iko cha chumba kimoja na choo na jiko. Alhamdulillah anaishi kwake na nini. Kwa mwisho wa siku bado ataweka grill, ataweka mlango, atakuwa yuko kwake. Kwa hata wewe mdau wangu, dada zangu mliopo Uarabuni, usitake kujenga mabangalo na nini, jikune kwa urefu wa kamba yako. Unaona nafasi sasa hivi haiko vizuri, jenga, jistiri, kaa kwako, epukana na kodi. Naitwa Mr. House Decoration. Project kubwa na ndogo zote ni za kwangu. Lakini pia nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.